Jambo msikilizaji wa RFI Kiswahili na kukaribisha katika makala ya yaliyojiri wiki hii. Hapa tunakumbushana taarifa tulizozipa kipaumbele katika matangazo yetu juma hili. Naitwa Douglas Omariba. Miongoni mwa taarifa utakazozisikia ni pamoja na sintofahamu yaendelea kuhusu kuanza kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na muungano wa vikosi vya kidemokrasia vya Congo AFC M23, lakini pia Rais wa DRC Felix Tshisekedi amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri na kujumuisha upinzani. Nitakueleza punde zaidi katika uchaguzi wa Tanzania, lakini pia ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi na pia eneo la Saheli yasema hali ya usalama katika eneo hilo inasalia kuwa ya wasiwasi mkubwa. Na kimataifa, Rais wa Marekani Donald Trump asema huenda hivi karibuni atakutana ana kwa ana na Rais Vladimir Putin wa Urusi kuzungumzia mzozo wa Ukraine. Tunaanza kutoka nchini DRC ambapo kuna sintofahamu inayoendelea kuhusu kuanza kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Kinshasa na muungano wa vikosi vya kidemokrasia vya ukombozi wa Kongo AFC M23. Ingawa makubaliano ya amani yametiwa saini haswa huko Doha na Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kutekelezwa, serikali ya Kongo inaonekana kusitasita kukutana moja kwa moja na viongozi wa M23. Wakati hao yakisubiriwa, mapema juma hili, mkuu wa tume ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk alilishtumu kundi la waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda ambalo amesema limehusika katika mauaji ya raia zaidi ya 300 mashariki mwa DRC mwezi Julai peke yake. Farhan Haq ni naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa.
Most of the victims, including at least 48 women and 19 children, were local farmers camping in their fields
Wengi wa waathiriwa, ikiwa ni pamoja na angalau wanawake 48 na watoto 19, walikuwa wakulima wa ndani waliopiga kambi katika mashamba yao wakati wa msimu wa kupanda.
during the planting season. Mr.
Turk pia alilaani mashambulizi dhidi ya raia yanayofanywa na makundi mengine yenye silaha.
Turk also condemned attacks against civilians by other armed groups. The High Commissioner renewed his call on all parties
Kamishna amerejelea wito wake kwa pande zote zinazohusika katika mzozo wa mashariki mwa DRC kulinda raia na kutekeleza majukumu yao chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu na sheria za kimataifa za haki za binadamu.
to the conflicts in eastern DRC to protect civilians from harm and to uphold all their obligations under international humanitarian law and international human rights law.
Sauti yake Farhan Haq, naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa. Rais wa DRC Felix Tshisekedi juma hili alifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri ambapo aliwateua mawaziri wawili kutoka upande wa upinzani. Baraza hili jipya bado litaendelea kuongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa na linajumuisha wajumbe 53 ikiwa ni pungufu ya mtu mmoja katika baraza lililopita. Mpinzani na waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa bajeti, huku Floribert Anzuluni, kiongozi wa chama kidogo cha upinzani, akiteuliwa kuwa waziri wa ushirikiano wa kikanda. Lakini je, wananchi wa mashariki mwa DRC wana mtazamo gani kuhusu serikali hii mpya?
Kurizika bado sijawahi nikarizika, ila tatizo tu iko hapo hapo, hajamaliza shida hilo.
Ingelifaa anashanje équipe, aone watu gani watashughulika juu ya mashariki ya Kongo. Ona watu wako na kufa, wako na kufa kila siku kuchinjwa, hatuna gavumenti au ilafali ashanje gavumenti yote, tuone wapya, tuone kama hao watatushughulikia huku mashariki mwa Kongo.
Felix Tshisekedi, nina shukuru sana. Mimi najua Mungu atatenda. Tunataka kila mmoja afanye kazi yake, akuwe na uhuru katika nchi yetu.
Mimi naona kuibadilisha iko tu bure, lakini ilikuwa inaomba inakuwa tu vile ginzi ilikuwa zamani.
Ile amefanya vizuri kubadilisha ile. Mimi angebadilisha wote wote wangeondoka kwanza, kisha wanatia wengine, tungepata amani vile.
Ni mtazamo wa wananchi wa mashariki mwa DRC kuhusu hatua ya kuundwa kwa serikali mpya ya DRC. Tusalie nchini humo ambapo waziri mkuu wa zamani na mbunge wa kitaifa aliyehukumiwa Mei 20 kifungo cha hadi miaka 10 cha kazi ya kulazimishwa kwa kosa la ubadhirifu wa fedha za umma anadaiwa kuitoroka nchi. Tangu ilipotolewa hukumu dhidi yake, chama chake cha upinzani cha LGD kilidai kwamba kiongozi huyo hapatikani kwa njia ya simu na hajulikani alipo. Lakini mwishoni mwa wiki iliyopita, katibu mkuu wa chama hicho Franklin Tshiamala alivunja ukimya na kueleza kwamba Matata Ponyo yu hai na Yuko salama na kwamba ameondoka nchini humo. Tshamala anaeleza ni kwa nini Ponyo aliamua kuondoka.
C'est parmi les mêmes qui l'ont condamné que certains lui ont dit « Ne restez pas dans ce pays parce que vous risquez votre vie ».
Ni miongoni mwa waliomhukumu ndio waliomwambia usibaki nchini humu sababu maisha yako yako hatarini.
Et donc, il n'avait pas d'autre choix que de se retirer et d'aller là où il est en ce moment.
Hivyo hakuwa na uamuzi mwingine mbali na kuondoka kwenda mahali alipo kwa sasa.
Il a appelé
Alinipigia simu na namba iliyofichwa.
par un numéro masqué, je l'ai reçu, ça m'a soulagé parce que ça faisait 2 mois qu'il n'était plus joignable.
Nilifurahi sana sababu ilikuwa ni miezi miwili alikuwa hapatikani.
Ça m'a soulagé.
Ilinifurahisha sana.
Et donc, un homme en insécurité chronique, comment auriez-vous voulu qu'il se sente en sécurité dans ce pays où un moindre avis émis par l'opposition politique ou les autres organisations assimilées à l'opposition est considéré comme une menace face au pouvoir?
Mtu aliye kwenye hali ya kukosa usalama, ulitakaje ajihisi kuwa salama katika nchi hii ambayo ukiongea kidogo kutoka upinzani au mashirika yanayochukuliwa kuwa ya upinzani unaonekana unahatarisha usalama? Nafikiri alikuwa na haki ya kuondoka ili kuja kuwa muhimu kwa nchi, kuepuka kuja kufa kama Lumumba.
Non, je pense qu'il avait raison de se retirer pour être utile au pays. Il n'a pas voulu mourir comme Lumumba.
Ni sauti yake Franklin Tshamala, katibu mkuu wa chama cha waziri mkuu wa zamani wa DRC LGD. Jeshi la Sudan linadai kudungua ndege ya Umoja wa Falme za Kiarabu iliyokuwa imebeba mamluki wa Colombia katika uwanja wa ndege wa Nyala huko Darfur na kuua takriban watu 40. Ali Bilali, taarifa ya jeshi la Sudan ilisemaje?
Jeshi linasema ndege hiyo ililengwa ilipokuwa ikitua na mamluki hao walikuwa na nia ya kusaidia vikosi vya RSF. Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu umekana kuhusika, huku serikali ya Sudan ikishutumu Imarati kwa kusaidia RSF kwa silaha na wapiganaji. Uwanja wa ndege hivi majuzi umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya anga ya mara kwa mara na jeshi la Sudan likipigana na wanajeshi wa RSF tangu Aprili mwaka 2023. Rais wa Colombia Gustavo Petro amesema serikali yake inajaribu kufahamu raia wangapi wa Colombia waliofariki katika shambulio hilo. Televisheni ya taifa imesema ndege hiyo ilipaa kutoka kambi ya anga katika Ghuba ikiwa na mamluki ya wapiganaji wa kigeni na vifaa vya kijeshi vilivyokusudiwa kwa RSF ambayo inadhibiti karibu Darfur yote. Jeshi linaloongozwa na Abdel Fattah al-Burhan kwa muda mrefu limeishutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kusambaza silaha za hali ya juu zikiwemo ndege zisizo na rubani kwa RSF kupitia uwanja wa ndege wa Nyala.
Ali Bilali, tukiwa bado nchini Sudan, Umoja wa Afrika siku ya Jumatatu ulisisitiza msimamo wake kuhusu kupinga uundwaji wa serikali mbadala uliofanywa na wapiganaji wa kundi la RSF, AU ikitoa wito wa usitishwaji mapigano, huku vyanzo vya kidiplomasia vikisema umoja huo bado haujaamua ikiwa uiondolee vikwazo nchi hiyo au la. Carol Korir anatuarifu zaidi.
Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wake wa X baada ya kikao cha dharura cha 1293, Baraza la Usalama la umoja huo limesema serikali mbadala ni tishio moja kwa moja kwa mchakato wa kisiasa. Baraza hilo pia lililaani nchi za kigeni kuingilia mzozo wa Sudan, huku likitaka pande hasimu kukumbatia mazungumzo jumuishi ya kisiasa yanayoongozwa na wadau kutoka Sudan. Hata hivyo, baraza hilo halikuangazia swala la Sudan kurejeshwa tena kama mwanachama wa AU baada ya kuwa ulisitishwa tangu jeshi lilipopindua serikali ya kiraia na kuzuka kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2021.
Msikilizaji, watoto wenye njaa katika mji mkuu wa Sudani unaokumbwa na vita wamebakia mifupa tu, huku maelfu ya familia zikiwa hatarini zaidi kufa kutokana na njaa katika mji wa El Fasher ambao kwa miezi kadhaa umezingirwa na wapiganaji wa RSF. Umoja wa Mataifa sasa unazitaka pande hasimu kusitisha vita kwa muda ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia maelfu ya raia ambao wako katika hali mbaya. Takriban watu 10 waliuawa siku ya Jumanne na wengine 14 wakijeruhiwa katika shambulio la wizi wa mifugo nchini Sudan Kusini, wiki kadhaa baada ya Umoja wa Mataifa kusema kwamba visa vya wizi wa mifugo vimesababisha mauaji ya mamia ya watu tangu Disemba mwaka jana.
RFI Nairobi 89.9 FM.
Msikilizaji, miaka 5 ya uhai wa bunge la 12 la Tanzania ulitamatika mwanzoni mwa juma hili kufuatia tangazo la Rais Samia Suluhu kulivunja bunge hilo kwa mujibu wa katiba. Lakini je, hatua hii inamaanisha nini na kipi kinafuata? Victor Moturi anatueleza.
Kuvunjwa kwa bunge hilo kunafungua ukurasa mwingine kwa vyama vya kisiasa kuanza kuteua wagombea wa nafasi za ubunge kuelekea uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu.
Bunge hilo lilizinduliwa Novemba 13 mwaka 2020, lilikuwa limetawaliwa kwa zaidi ya asilimia 90 ya wabunge wa chama tawala CCM, huku karibu asilimia 40 ya wabunge hao huenda wasirejea kufuatia uteuzi wa ndani wa chama unaoendelea. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema ni imani yao kuona bunge hili jalo na kuwa jumuishi kwa angalau kupatikana kwa idadi kubwa ya wabunge wa upinzani ili kuleta changamoto kwa serikali, kinyume na ilivyokuwa sasa ambapo wabunge wengi walikuwa ni wa chama tawala CCM. Aidha, kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba, bunge hili litakumbukwa kwa kutunga sheria kadhaa ikiwemo ile ya uundwaji wa tume huru ya uchaguzi ambayo hata hivyo chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema inaiona bado haiko huru.
Tukiangazia uchaguzi wa Tanzania wiki hii, chama cha ukombozi wa umma cha Umma kilitangaza Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu. Awali chama cha upinzani ACT Wazalendo kilimuidhinisha Luhaga Mpina kuwania urais kwenye uchaguzi wa Oktoba. Jumamosi hii mgombea urais kwa tiketi ya chama tawala cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu na mgombea mwenza wake Emmanuel Nchimbi wataenda kuchukua fomu kwenye tume huru ya uchaguzi mjini Dodoma. Rais wa Kenya William Ruto ametetea uhusiano wa nchi yake na China, wakati huu Marekani ikitishia kupitia upya ushirikiano wake na Nairobi, Washington ikihoji ukaribu wa taifa hilo na Beijing. Kamati ya bunge ya mambo ya nje ya Marekani kupitia mwenyekiti wake ilitaka bunge la Seneti kupiga kura kuichukulia hatua Kenya kutokana na kuwa karibu zaidi na Beijing.
They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China.
Wamekubali kufanya kile tunafanya kati ya Kenya na China.
They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports.
Wamekubali kuondoa ushuru wote katika chai, kahawa, avocado na bidhaa nyingine za kilimo.
That, I think, is a major breakthrough for us.
Nadhani hii ni hatua kubwa kwetu, na ndiyo maana nina tatizo kidogo na baadhi ya washirika wetu, lakini ndiyo kile lazima nifanye kwa ajili ya Kenya.
It's partly why I have a bit of problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya.
Ni kwa maslahi ya Kenya kwa kweli.
You know, it's in the best interest of Kenya that we get into this market.
Sauti yake William Ruto, rais wa Kenya. Tukiwa bado Nairobi, watu 6 walithibitishwa kufariki nchini humo baada ya ndege ndogo ya shirika la madaktari wa Amref kuanguka muda mfupi baada ya kupaa katika eneo la makazi la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, ndege hiyo ikiwa safarini kuelekea nchini Somalia. Shirika la Amref lilisema kwamba madaktari hao walikuwa safarini kuchukua mtoto mgonjwa katika eneo la Hargeisa nchini Somalia. Mamlaka ya Rwanda Ijumaa asubuhi ilimpokea Francois Gasana, raia wa nchi hiyo anayesakwa kutokana na mchango wake katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi baada ya kurejeshwa kwake kutoka Norway. Gasana amekuwa akiishi Norway chini ya utambulisho wa uongo wa Franki Dusabe kulingana na mamlaka ya kitaifa ya mashtaka ya umma. Mahakama nchini Afrika Kusini imeipa ruhusa serikali ya Zambia kurejesha mwili wa rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu nyumbani licha ya familia yake kupinga mazishi yake kufanyika Zambia alikozaliwa. Katika uamuzi wa mahakama, serikali inatakiwa kuandaa mazishi ya kitaifa kwa ajili ya kiongozi huyo wa zamani. Kama ndio mwanzo unaungana nasi, makala hewani ni yaliyojiri wiki hii. Naitwa Douglas Omariba. Afisa mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Afrika Magharibi na eneo la Sahel, Leonardo Santos Simao, amesema kwamba hali ya usalama katika eneo hilo inasalia kuwa ya wasiwasi mkubwa kufuatia kuongezeka kwa shughuli za kigaidi. Akihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Simao amesema kuongezeka kwa ukosefu wa usalama eneo hilo kumesababisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi. Mahakama ya kikatiba ya Kamerun mapema juma hili ilitoa uamuzi ambao ni pigo kwa mpinzani mkuu wa Rais Paul Biya katika uchaguzi ujao, Maurice Kamto, ambapo ilithibitisha uamuzi wa tume ya uchaguzi kuliondoa jina lake katika orodha ya wagombea wa uchaguzi mwezi Oktoba. Waziri wa ulinzi nchini Ghana Edward Omane Boamah na mwenzake wa mazingira Ibrahim Murtala Mohamed walifariki baada ya ndege iliyokuwa imewabeba aina ya helikopta kuanguka katika mji wa Ashati, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron sasa anaitaka serikali yake kuimarisha mahitaji ya viza kwa wanadiplomasia wa Algeria, wakati huu mzozo kuhusu kufukuzwa kwa raia wa Algiers ukishika kasi.
Nchi ya Ivory Coast siku ya Alhamisi iliadhimisha miaka 65 ya uhuru wake, sherehe za kijeshi na kiraia zikifanyika Bouake, jiji la pili kwa ukubwa nchini humo. Katika hotuba yake kwa taifa iliyotangazwa kwenye televisheni ya taifa, Alassane Ouattara, rais anayeondoka na mgombea wa muhula wa nne, alisisitiza kwamba uchaguzi wa mwezi Oktoba utakuwa tulivu na wa amani.
Je tiens à nouveau à rassurer l'ensemble de nos compatriotes.
Kwa mara nyingine tena, naomba kuhakikishia jumla ya ndugu zangu wa Cote d'Ivoire kwamba hatua zote zimechukuliwa ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa utulivu, usalama na wa kidemokrasia.
Toutes les mesures ont été prises pour garantir un scrutin apaisé, sécurisé et démocratique. Le droit de vote de chaque Ivoirienne et de chaque Ivoirien sera pleinement respecté dans un esprit de responsabilité et de maturité.
Haki ya kupiga kura ya kila raia wa Cote d'Ivoire itaheshimiwa kwa ujumla katika uwajibikaji na ukuaji. Natoa wito kwa uwajibikaji wa wadau wote wa kisiasa, kijamii na kiraia.
J'en appelle à la responsabilité de tous les acteurs de la vie politique, sociale et civile.
Nchi yetu imeonyesha uwezo wa kukabiliana na changamoto zote.
Notre pays a montré sa capacité à relever tous les défis.
Lazima tulinde vitu muhimu tulivyo navyo ili kujenga pamoja taifa lenye umoja, utulivu na ustawi.
Nous devons préserver nos importants acquis pour bâtir ensemble une nation solidaire, stable et prospère.
Alassane Ouattara, rais wa Ivory Coast. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa mapema wiki hii alivitaja vikwazo vya ushuru nchi hiyo ilivyowekewa na Marekani na ambavyo vitagusa baadhi ya sekta muhimu za nchi hiyo kama vinavyoumiza, akiahidi kwamba serikali itachukua hatua kupunguza makali. Marekani iliiwekea Afrika Kusini ushuru wa asilimia 30 ambao utaathiri sekta ya viwanda hasa vya magari, huku ajira zaidi ya 300,000 zikitarajiwa kupotea. Ronald Lamola ni waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini.
South Africa has been engaging the U.S.
Afrika Kusini imekuwa ikijadiliana na Marekani katika nyanja tofauti kuhusu hili, lakini hata na hizi juhudi, Marekani iliamua kuweka ushuru kwa Afrika Kusini.
at various levels with a view to ensure predictability in trade. However, even with these efforts, the U.S. decided to impose a 30% unilateral tariffs on South Africa.
Ni bahati mbaya, juhudi za serikali kurejesha uhusiano na Marekani zimedhoofishwa na watu kadhaa katika jamii ya Afrika Kusini.
It is unfortunate that these government efforts in resetting the relationship with the U.S. has been undermined by some actors within South African society.
Afrika Kusini inajitahidi na itaendelea kutumia mbinu zote za kidiplomasia kujadili makubaliano ya biashara yenye manufaa kwa pande zote na yanayoheshimu maslahi ya taifa letu, huku tukiendeleza ushirikiano wetu wa muda mrefu.
South Africa is committed to a principled approach and will continue to use all available diplomatic channels to negotiate a mutual beneficial trade deal with the United States, one that respects our national interests while advancing our long-standing partnership.
Ni sauti yake Ronald Lamola, waziri wa uhusiano na ushirikiano wa kimataifa wa Afrika Kusini. Rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda hivi karibuni atakutana ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin kuzungumzia mzozo wa Ukraine, kauli anayotoa wakati huo makataa yake kwa Moscow yakielekea kutamatika.
I don't call it a breakthrough. I mean, we've been working on this a long time.
Nachosema ni kwamba tumekuwa tukifanya kazi hii kwa muda mrefu.
There are
Kuna maelfu ya vijana wanaokufa, wengi wao wakiwa wanajeshi, lakini pia unajua makombora yanaendelea kurushwa Kiev na maeneo mengine.
thousands of young people dying, mostly soldiers, but also, missiles being hit into Kiev and other places. But in terms of soldiers, I think Russia's lost over 20,000 since the beginning of the year, 20,000.
Lakini kwa upande wa askari, nadhani Urusi imepoteza zaidi ya askari 20,000 tangu mwanzoni mwa mwaka, na nafikiri makadirio kwa Ukraine ni kama askari 9,000.
And I guess the estimate for Ukraine is about 9,000. It's a terrible situation.
Hii ni hali mbaya na tunataka kuikomesha.
We want to get it stopped.
Sauti ya Donald Trump, rais wa Marekani. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba nchi yake inapanga kudhibiti eneo lote la Gaza, akikanusha madai kwamba taifa lake linapanga kuweka utawala wake. Netanyahu amesema lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanalitokomeza kabisa kundi la Hamas.
We intend to, in order to assure our security, remove Hamas there, enable the population to be free of Gaza, and to pass it to civilian governance.
Tunakusudia ili kuhakikisha usalama wetu, kuiondoa Hamasi huko, kuwezesha idadi ya watu kuwa huru kutoka Gaza na kuipitisha kwa utawala wa kiraia.
That is not Hamas and not anyone advocating the destruction of Israel.
Sio Hamas na sio mtu yoyote anayetetea uharibifu wa Israel.
That's what we want to do.
Hilo ndilo tunalolitaka.
We want to liberate ourselves and liberate the people of Gaza from the
Tunataka kujikomboa na kuwakomboa watu wa Gaza kutokana na ugaidi mbaya wa Hamas.
awful terror of Hamas.
Hatutaki kuiongoza.
Well, we don't want to keep it.
Tunataka kuwa na eneo salama na hatutaki kuitawala.
We want to have a security perimeter. We don't want to govern it.
Sauti ya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli. Nchi za Thailand na Cambodia zimekubaliana kuongeza muda wa utekelezwaji wa makubaliano ya usitishaji mapigano ulioafikiwa baada ya vita vya siku 5 katika mpaka wa nchi hizo mwezi uliopita. Mkutano mwingine umepangwa kufanyika ndani ya mwezi mmoja, nchi zote mbili pia zikihitajika kujizuia kusambaza taarifa potofu ili kutuliza mvutano huo. Kufikia hapo na hitimisha makala yaliyojiri wiki hii. Naitwa Douglas Omariba, kwa heri.